كل واحد منا يبحث السعادة، فالمؤمن والكافر والصغير والكبير والرجال والنساء والغني والفقير، كل واحد يبحث السعادة. Kila mmoja miongoni mwetu bila shaka anatafuta furaha katika maisha yake. Muislamu mu'min anatafuta saada, vile vile asiyekuwa Muislamu na yeye vile vile anatafuta furaha. Bali furaha haiangalii umri wa mtu. Baadhi ya watu wanadhani furaha haipatikani katika maisha haya ya ulimwengu, ila tu mtu anaweza akawa anamiliki uchumi wa mali, kwamba kuna sinfu ya watu, aina ya watu waliomiliki uchumi wa mali ambayo pengine katika umma huu hatujafikia hatua ya kumiliki uchumi kama huo. Pamoja na mali walizokuwa nazo, lakini hawakuipata furaha. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, taisa abdul khatifa, taisa abdul khamisa. Ameangamia mtumwa wa mali, ameangamia mtumwa wa dinari na dirham, ameangamia mtumwa wa mavazi. Ibada watu wanafanya, yeye kwa sababu anapilika za kutafuta mali, nafsi yake imeweka kwamba ibada ni baada ya kufata lile alokuwa amelitarajia katika nafsi yake. Adhana, muadhini anasema hayya ala sala, huyu mtu yuko tayari kwanza amalize wateja wake alokuwa nao. Anaitwa na Allah, njoo, lakini kwa sababu gani? Anataka kwanza amalize nafsi yake ipate utulivu kwa biashara ya kusanya mali aliyokuwa anaitaka. Kuna watu hata kwenye mavazi wanaumia mavazi, na hasa jinsia ya kike. Angalia maharusi haya wanavyokwenda kina mama spidi, lazima washone, lazima wavae, lazima kadha kadha wa kadha wa kadha. Huku ni kuangamia. Mtume anasema in utiya radhi wa in lam yu'ta lam yarda. Akipata mali anaridhia, ana furaha, uso unauona unameremeta. Lakini anaponyimwa mali ana ghadhabu, ana chuki, yuko tayari kwa lolote. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fi dunya wa tazhaq anfusuhum wa hum kafirun. Yasikudanganye mali zao unaoziona wala kizazi chao katika maisha ya ulimwengu. Allah anachotaka yeye ni kuwaadhibu kwa mali ile na kuwafanya wadhikike, wawe hawana furaha katika maisha ya ulimwengu. Mtu anamiliki mali lakini kulala hawezi kulala. Ana mbwa, ana walinzi, ana bunduki, ana kila kitu, lakini hana saada ya kulala. Pamoja na mali aliyokuwa nayo anakosa furaha. Ndio maana ukiona mtu anapata mali nyingi, we usimonee wivu, muombee dua Allah ampe mwongozo uliokuwa mzuri. Baadhi ya watu wanadhani labda furaha inapatikana mtu anapokuwa labda rais au waziri au kiongozi au kadha wa kadha, anadhani ndiyo furaha anaweza kuipata akiwa katika nafasi ile. Kalla wallah wa alfu la, furaha haiji kwa sababu mtu ni kiongozi hata siku moja. Mimi nikiwa na mwanamke mzuri hapa mimi ndio napata utulivu, au nikiwa na watoto wengi napata utulivu. Saada haiji hivyo. Lakini wapi tutapata saada? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, mwenye kufanya matendo mazuri akafanya ibada ya kumridhisha Mola wake, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, tutampa saada, tutampa furaha na tutamlipa kwa malipo yaliyokuwa mazuri katika maisha haya ya ulimwengu. Kwa saada, ndugu zangu, ni pale mtu anavyojipinda akawa yuko moyo wake, fikra zake, utulivu wake anapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.